Huenda kuna maswali mengi kwa mashabiki na wafuatiliaji wa Siri za Dunia pale ambapo wataona wametazama episode 4-5 bila kumwona Violet. Najua mnaokumbuka vizuri kwenye video fulani ambayo nililetea siku kadhaa zilizopita kuhusiana na Violet kufuacha kuigiza kwenye Dunia. Wengi walinicrush na kusema kwamba mbona tuendelea kumwona kwenye Siri za Dunia, na wakajua nimewadanganya. Kumbe nilichokuwa nakizungumza nilikuwa nafahamu na nikawapa uthibitisho wa ufafanuzi kwamba kwa nini mnaendelea kumuona kwenye Siri za Dunia na baada ya episode fadhaa hamjaweza kumuona Violet kwenye Siri za Dunia. Nadhani niliwapa sababu zote, na sasa hivi hiki ndicho ambacho kinatokea, kwa maana Violet haonekani tena kwenye Siri za Dunia. Unadhani kuna nini ambacho kipo na mpaka sasa hivi kipi hasa ambacho kinaendelea kwa upande wa Violet? Nitakumbusha hapa kwa ufupi kwa wale ambao hamkubahatika kuiona video iliyopita ambayo nilielezea kuhusiana na Violet kuondoka kwenye Siri za Dunia, lakini pia hapa nina update nyingine pia muhimu zaidi kuhusiana na Violet kama atarudi au aweze kurudi kwenye Siri za Dunia, na lipi pia ambalo limeweza kuibuka kwa upande wake. Sasa join mimi mwanzo mpaka mwisho hii video kapate kufahamu kweli hote, lakini muda wangu wa maana kabisa ambao pengine kama ulikuwa bado hujasubscribe, nipo nikukumbusha tunia sekunde moja tu kusubscribe hapa chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section atakuja kuweka maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kutazama hapa. Hii ni Filamu Tanzania channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote ambazo wewe hauliweza kuzipata mahali popote pale, basi hapa ndio mahali sahihi ambapo uweza kuzipata. Sasa kama kawaida, twende tu moja kwa moja mpaka mwisho ukapate kufahamu kweli wote juu ya hii taarifa. Violet hutakuwa kwenye Siri za Dunia na hatokuwepo kwa muda gani, yote tuweza kuyafahamu hapa. Sasa kama ambapo tunafahamu vizuri kabisa kwamba kwa series kadhaa zilizopita, I mean episode kadhaa zilizopita za Violet tulishuhudia kumwona mpaka na kachana na Manyanya na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka vizuri, niliwaambia kwamba kile kipindi ambacho Dunia series kama ili stop kwa takriban wiki 3 bila kutoka, ilikuwa ni kipindi ambacho director alikuwa anafahamu kabisa nini ambacho kinaenda kutokea kwa upande wa Violet, kwamba ilitakiwa aweze kuondoka. Katika kile kipindi walishuti episode nyingi sana, nyingi nyingi sana, mpaka ile episode ya Violet ndakuja kuachana na Manyanya na vitu kama hivyo. Ile ndio ilikuwa episode ya mwisho kabisa ya Violet kuweza kushotia kwenye Siri za Dunia. Na episode zote zile ambazo waweza kuziangalia zilishutiwa katika kile kipindi ambacho walikuwa kimya sana, walikuwa hawaachi episode yoyote. Walishutia episode kadhaa, then baada hapo Violet akashika time zake. Sasa kuna wale ambao niliwaelezea kuhusiana na jinsi sakata zima la Violet, wakaona kwamba nimewadanganya kwa sababu walianza kumuona Violet kwa episode kadhaa. Lakini kwa sasa hivi naamini ni episode kadhaa sasa hivi hamjaweza kumuona Violet. Je, kaondoka au hajaondoka? Sasa ukiachana na sababu ambayo nilikuwa nimeanza kukuambia kwenye video iliyopita kuhusiana na nini ambacho kilikuwa kumuondo wa Violet, kuna nyingine pia ambayo imeweza kuibuka, ambapo hii sasa ni taarifa njema, sio taarifa mbaya, sio yeye kuweza kuwa na tofauti na uongozi mzima wa Dunia, lakini ni swala lake binafsi, kwa maana ya swala la kifamilia zaidi ambalo limeweza kuondoa Violet kwenye Siri za Dunia kwa muda. Sasa ambapo unaambiwa kwamba kwa sasa hivi, kwanza ilikuwa ni muda mrefu sana tumeona Violet hajawahi kuweka mahusiano yake wazi. Mara nyingi amekuwa akisema kwamba yeye yuko single. Sometimes tumekuwa tukiona kwamba wengine wanasema kwamba pengine ni babi wake na Kicheche, wengine wanasema kwamba babi wake na Manyanya na vitu kama hivyo, lakini wale wote niliokuwa ni kwenye swala tu la kazi. Kuhusu Violet kuna video nilishaikuletea kuhusiana na mume wake. Wale ambao unanifuatilia naamini utakuwa unafahamu hapo. Sasa yule mume wake inasemekana kwamba kwa sasa hivi wapo kwenye project ama kwenye plani za kuhakikisha kwamba wanafunga ndoa ili mwisho wa siku sasa waweze kuwa husband and wife kisheria zaidi. Hili swala lilitahiji maandalizi zaidi, na hivi mpaka sasa hivi unapozungumza ni kwamba ameenda kwa mume wake kwa sababu wanga hawakai pamoja. Hii ndo taarifa ambayo ni exclusive, nadhani watu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo imebidi aende kwa upande wa mume wake kule, ili mwisho wa siku sasa wakaendelea kupanga mipango na huenda muda wote ikatangazwa ndoa ya Violet pamoja na huyu babi wake. So kama kawakula kwa ajili ya kuipokea hii ndoa ya Violet. Nijua watu wengi hii swala ni geni kabisa kwa upande wao, lakini naamini ni taarifa njema kwa upande wenu. So hiki ndicho ambacho pia kimekuwa ni sababu nyingine pia ambayo imepeleka Violet kukaa mbali zaidi na Siri za Dunia, kuchana na sababu ile ambayo nilikuwa nimekuletea kwa kipindi kile pale. Ilikuwa ni sababu ambayo wabaya walitoka kwa upande wa karibu kabisa wa Violet. So this time around sababu kubwa ni hiyo hapo hivi kwamba Violet muda wote atatangaza kufunga ndoa na mume wake. So unajionaje kwa ajili ya kuipokea ndoa ya Violet? Kwa sababu ni moja ya good thing ambao of course kila mmoja anawishi katika maisha yake. Sasa comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Utaendelea kutazama Siri za Dunia bila kumwona Violet, au utasubiri mpaka Violet arudi ndio uweze kumtazama, I mean kutazama Siri za Dunia, au ndio utaenda kuacha kabisa kutazama Siri za Dunia? Comment yako ikihusika hapo chini, tutakomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.